Ile namna ya kumtoa, alikuwa amebanwa na zile kebini kwa sababu ni mnene, alikuwa amebanwa sana. Tukatuma walete sururu ya kuweza kukata ule mlango wa mbele ambao umembana. Basi wakakata, baada ya kukata ndo tukamvuta tukamtoa. Mama mnene kwa kweli tulihangaika namna ya kumtoa.
Basi kubwa la abiria linalofanya safari zake kutokea Arusha kuelekea kanda ya Ziwa ikiwemo Mwanza limegongana na gari dogo aina ya Vitz katika mji wa Babati mkoani Manyara, huku mashuhuda wa ajali hiyo ambao walikuwa ndani ya basi hilo na kushuhudia ajali hiyo wakati ikitokea, wanasema ndani ya gari dogo kulikuwa na mama mmoja aliyekuwa akiendesha gari hilo ambaye ni mlemavu, huku abiria wakishindwa kuendelea na safari wakati wakisubiri utaratibu mwingine kuendelea. Na kusogezea video hii utizame na kuweza kuwasikiliza mashuhuda wa ajali hii.
Mimi jina langu naitwa Emmanuel Sawanante Marebo.
Ulikuwa unatoka wapi unaelekea wapi?
Nilikuwa natoka Arusha na kwenda Mwanza, ila Mwanza ni Sengerema nyumbani. Basi tumetoka kwenye stendi ile ya Babati tukakimbia vizuri tu bila tatizo kabisa. Kuja kufika hapa, basi yule mama akatoka katika hii barabara.
Mama gani? Tusimulie, maana kuna mtu afahamu ni tukio la namna gani, ni mama gani?
Huyo basi simjui jina hiyo mama. Huyo mama akaingia sasa katika nani.
Huyo mama alikuwa wapi?
Mama alikuwa kwenye ile barabara ndogo hii akiingia kwenye main road akiendesha gari lake. Basi alipofika katika nani kwa pembeni ilikuwa limepaki gari lori. Sasa hasijui kama hakuliona lile gari basi letu sasa ina maana inasemekana hakuliona lile basi. Basi yule mama kaingia, lakini light kama dereva yule angempiga mkono angesimama yule mama. Sasa akawa ameingia kwenye kama jinsi gari ilivyoingia hiyo. Basi akawa ameingia. Basi baada ya kuingia basi gari likapita sasa, kwa sababu lenyewe lilikuwa when away kwenye main road ndefu. Basi ikawa nani, dereva alijitahidi sana kumkwepa, lakini wa lile basi letu akajitahidi kumkwepa, lakini baada ya kuona hali kwamba naweza nikaliweka kwenye mtaro, ndo akazidi kuliweka barabarani.
Dereva wa gari gani?
Sasa mama akawa amejipiga kwa mbele yake sasa. Baada ya kujipiga kwa mbele yake ndo tayari kumbe si gari ndogo, akawa amejeruhika. Basi yule dereva hakuwa na ajizi, akaenda kupaki gari lake lilipo pale sasa hivi. Basi baada ya kupaki pale, abiria tukateremka. Tulivyoteremka tukaanza msaada sasa. Huyo mama anahangaika sasa, damu zinabubujika nini. Basi ile namna ya kumtoa, alikuwa amebanwa na zile kebini kwa sababu ni mnene, alikuwa amebanwa sana. Basi akawa amefanya nani, basi kwa Samaria mwema tukatuma walete sururu ya kuweza kukata ule mlango wa mbele ambao umembana. Basi wakakata, baada ya kukata ndo tukamvuta tukamtoa. Mama mnene kwa kweli tulihangaika namna ya kumtoa, tukamtoa. Basi baada ya pale wakaita wabajaji waje wamuingize ndani ya bajaji ili kumpeleka hospitali. Basi tukawa sasa tumefanya kuuliza utaratibu wa safari. Semekana kwamba sasa trafiki waje ili waje wachunguze kiini sasa. Likafika gari la zimamoto, fika matrafiki, muda huyu mama ameshapelekwa wapi? Hospitalini.
Kwenye gari ndogo kulikuwa na watu wangapi?
Gari ipi? Kulikuwa ni yeye tu. Kulikuwa na mama peke yake tu katika gari ndogo hii.
Ameumia sehemu gani za mwili wake baada ya nyewe kwenda kumtoa na kumpa?
Sana sana ameumia kwenye paji la uso na mapaja haya, si ni vioo ndio vimemchana, hatujui kama damu zinavyobubujika kwamba ameumiaje, lakini inasemekana ni zile damu, yaani ni vioo.
Na huyu Kuna watu wanasema ni mlemavu, pengine ni kweli wewe wakati unaenda
Yeye ni mlemavu, ana magongo pale, kwa sababu hata magongo yake yaliwekwa kwenye ile bajaji nyingine ya pili iliyomfuata. Ni mlemavu.
kwenu kama abiria, pengine kuna ambaye amedhurika.
Sisi hatukudhurika kabisa. Kwa yeyote yule abiria aliyekuwa kwenye basi hakudhurika. Mimi nilivyoona changamoto imekuja kwa gari dogo lile, changamoto ndio ilivyojitokeza. Kama angesubiri ile basi likapita, anyway huyu jamaa kwa sababu yeye alikuwa amepaki, angepita, hakukuweko na gari jingine tena nyuma au huku anyway mbele yake. Kama hatujui alikuwa anakwenda hivi au alikuwa anakwenda Mjini Babati.
Mshtuko wenu kama abiria umekuwaje baada ya hii ajali kutokea? Abiria walikuwa katika hali gani?
Abiria wa basi au waliokuwa mbele ambao walishuhudia walishtuka kwa sababu kitu ilijamu ilipiga vyuma vikigongana, lazima watu walishtuka, hasa hususa wale waliokuwa mbele, lakini waliokuwa nyuma hawakujua kabisa kilichotendeka, ila sisi tuliokuwa mbele tulijua wazi kabisa kwamba hii ni ajali ambayo imetokea, mama huyu yawezekana amedhurika. Ni bahati nzuri tu kumkuta bado yungali anahangaikia mauti.
Kwa mpango wa safari ya abiria sasa hivi mmeambiwa ukoje?
Tumeambiwa mpango wa safari sasa hivi tumeambiwa tutafutiwa Costa kwenda Mwanza. Waendao Singida wao wameshafaulishwa kwenye magari yanayoelekea Singida, na hatujui wanaoelekea Igunga na Nzega.
Jina naitwa Joseph Mark Ngoi. Nimetokea Moshi.
Moshi.
Yeah.
Ulikuwa unaenda?
Kwenda Mwanza. Sasa katika ilikuwa njiani hapa ajali ikatokea, tukashuka tukaanza kuangalia.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiria mpaka hiyo safari kama inaendelea, tunasubiria hapa hivi.